Mungu kwa kunipa uhai kutumikia taifa letu kwa miaka takriban 36. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kazi ya polisi ni ngumu, ina challenges nyingi. Challenges ambazo wakati mwingine hujawahi kukutana nazo katika maisha. Na katika hali ya sasa uhalifu umebadilika sana. Lakini nashukuru kwamba tumefanya kazi na wenzangu kwa moyo mmoja, kwa juhudi zote kuliweka taifa katika hali ya usalama na utulivu. Na ninajivuna kwamba hadi naondoka jeshini nchi yetu iko salama, na mimi ndio mchango wangu katika taifa hili. Lakini vile vile kwa wale wanaobaki, naomba tu waendelee kuwahudumia wananchi kwa upendo, kwa sababu wananchi ndio sosi ya kila kitu, sosi ya taarifa na kadhalika na kadhalika. Lakini pia wawe na weledi, uadilifu, nidhamu, na ukijumlisha yote hayo pamoja na customer care, nadhani jeshi la polisi litafanya vizuri sana. Zaidi ya hapo, ni lazima sasa kuelewa kwamba uhalifu pia unabadilika. Tulikuwa na matukio ambayo yalikuwa hayapo kabisa, lakini mawanda ya uhalifu pia yamebadilika. Saizi ya uhalifu kwa kwenye cyberspace. Sasa je, jeshi la polisi bila kuwa na equipment za kutosha, bila kuwa na ujuzi wa kutosha kukabiliana na hali hiyo, basi tutakuwa nyuma ya uhalifu. Kwa hiyo ni vizuri sana kwa jeshi la polisi na serikali kwa ujumla kuwekeza kwenye teknolojia. Swali la pili.
Labda kiongozi,
Wakati tunasoma wasifu wako walisoma kwamba wewe ni mtaalamu wa masuala ya fraud, na sasa tunaona tatizo la wizi wa kuaminiwa, mambo ya kuibiwa kwenye pesa ni mengi sana. Umeacha kitu gani ambacho vijana wanaweza wakaendelea nacho katika ule ujuzi wako ambao umesoma?
Sehemu kubwa mimi nimefanya training nyingi sana kwa askari. Nimefundisha askari. Nimewapa exposure ndani na nje katika masuala hayo ya fraud. Na mpaka naondoka zilikuwepo program mbalimbali za kujenga uwezo wa jeshi la polisi hasa wapelelezi katika eneo hilo la fraud.
Kiongozi, ningependa kufahamu katika utumishi wako wote miaka 36, ni changamoto gani kubwa ambayo uliipitia hususan kwenye masuala ya upelelezi ambayo kwa sasa unahisi kwamba isipofanyiwa kazi italeta shida?
Changamoto za jeshi la polisi ni nyingi sana. Nimesema kila siku unapokutana, kwanza labda niseme kwamba askari ni lazima awe kama daktari, kwa sababu kuna mtu atakuja na swala linahusu kama majibu ya kidaktari, lakini anakuja polisi. Kuna wakati mtu atakuja kwa ajili ya kupata elimu. Kuna wakati mtu atahitaji ushauri wa kisheria na masuala mengineyo. Kuna wakati mtu askari wa polisi anaweza kuwa kama preacher, mtu wa dini, kusuluhisha migogoro na kadhalika. Kwa hiyo changamoto ziko nyingi sana, lakini pengine changamoto kubwa sana ambazo zimejitokeza hivi karibuni ni masuala ya ugaidi. Masuala ya ugaidi kila mtu anajua yalitikisa sana nchi yetu kipindi cha 2015-16, lakini nadhani mnajua kwamba tulifanikiwa kwa umoja wetu ndani ya jeshi pamoja na wananchi. Asanteni.
Global Education Link inakuletea On Spot Admission Event 2021, yani udahili wa papo kwa papo katika vyuo vikuu nje ya nchi mwaka 2021 kuanzia ngazi ya diploma mpaka PhD. Tukio hili litafanyika pande nne tofauti za Tanzania, likianzia Dar es Salaam, Zanzibar, Arusha na kuhitimishwa jijini Mwanza. Unachohitaji ni kuwa na matokeo yako na utapata udahili wa papo kwa papo na scholarship hadi 50%. Pia mkopo wa elimu ya juu nje ya nchi usio na riba wa hadi 70% ya gharama za masomo utatolewa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0656 200 200. Usikose fursa hii.